Mheshimiwa Naibu Spika, wamesema wenzangu, lakini niseme mimi sioni kwanza sababu kwa nini TASAF endelee kubaki hapa utumishi. Kwa nini siende TAMISEMI? Kwa sababu watu wote ambao wanasimamia miradi ile kwenda kudisperse zile fedha na nini ni watu wa TAMISEMI. Kwa hiyo mkienda kule kunakuwa na shida ya usimamizi. Kwanza wale wananchi wanalalamika namna ambavyo wanapewa fedha zao. Wanachanganywa. Wakati mwingine wanaambiwa kwamba fedha ipitie benki, wakati mwingine kwenye simu, simu wanaibiwa, wakati mwingine wanapewa kwa njia ya keshi, wale ambao wanapewa fedha wanazikata makato. Sasa hili jambo ni muhimu, Mheshimiwa Naibu Spika, likafanyiwa kazi. Hiki ni kitu ambacho kinasaidia watu ambao ni maskini wa hali ya chini sana. Sasa umempa fursa ya kusaidiwa, lakini pia katika utekelezaji wake wanapata changamoto kubwa sana. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, ambalo nataka kufanya ziada, kuna upotoshaji mkubwa. Kuna mpango mmepeleka kwamba wale watu wanasaidiwa fedha ile ya TASAF, lakini wanafanya miradi ya kijamii. Sasa wanasema inawezekanaje mtu ambaye ni mgonjwa, mtu ambaye ni maskini unamfanyisha kazi? Mimi naelewa kwamba analipo fedha yake stahiki ile ya msaada, lakini pia kama ana nguvu ya ziada au msaidizi wake atafanya kazi ya ziada apate fedha ya ziada. Kwa watu wanapotosha sana. Waziri, naomba utoke ofisini na watu wako, toeni elimu kwamba wanaofanya kazi miradi ya kijamii wala hawalazimishwi, na kwamba fedha ambayo anapata ya mradi haina uhusiano na fedha ya kawaida ya qualify ili ya mradi wa TASAF. Wanachanganya watu, na sisi serikali tunawatumikisha wagonjwa wa TB, wagonjwa wa ukimwi, wazee sana, kitu ambacho wanapotosha. Kwa ni vizuri ikaweka hiyo very clear ili ikawasaidia. Eneo hili pia TASAF, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri waziri na watu wake waende wakatambue wanaostahili kupata hiyo fedha. Kuna wizi mkubwa, kuna majina hewa mengi. Yaani wale watu ambao wana uwezo, wenye dhamana, wamechukua ndugu zao wameingiza kwenye mfuko wa TASAF, wao ndio wanalipwa. Kila ukienda kwenye mkutano kwenye kijiji, mbunge akifanya mkutano anakuja maskini vikongwe anakuuliza, hebu niambie mheshimiwa mbunge, mimi na huyu ambaye anapata fedha nani ana ahueni, ana afadhali? Sasa ni vizuri hiyo mheshimiwa waziri kulifanya kazi, wale ambao wanastahiki lakini pia utangaze kwamba kama mtu amepata miaka 5 miaka 10 wa qualify. Wahitaji ni wengi, hatuna uwezo wa kulipa kila mtu. Mtu amekaa miaka 10 amejiendeleza, amejenga nyumba, ajengee uwezo, a qualify ili wengine waweze kuingizwa kwenye mfuko na waweze kunufaika katika eneo hilo. Eneo la nne, ajira katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri, ukweli ni kwamba unazungumza kwamba ajira ni fair, lakini nataka nikwambie tunapozunguka na kusoma watu wenye dhamana kuanzia ngazi ya juu kabisa, tunaangalia baraza la mawaziri, tunaangalia wakuu wa mikoa, tunaangalia makatibu tawala, tunaangalia wakurugenzi, tunaangalia ma-DC, tunaangalia CMT, tunaangalia watumishi wengine watendaji wa kata. Unaona kwamba kuna maeneo fulani, yaani kuna mbunge hapa katika nafasi zote nchi kwenye katiba zimetengenezwa, hakuna mtu katika wilaya yake au jimbo lake. Huu ni ukweli. Kwa hiyo kutuambia kwamba kuna ubalance wa utumishi, mlifanyie kazi. Kila mbunge anataka atoke apate ajira, pamoja kupata ajira ya jumla. Hakuna mtu ambaye anaona kila nikienda mahali mbona ni eneo fulani wamejazana hapa, kuna mjomba, shangazi, bibi, kaka, wao peke yake ndio wamesoma. Lazima tupeane nafasi hizi. Kwa hiyo msaidie Mheshimiwa Rais na mamlaka kwamba watu wako wengi, mnapotoa zile ajira. Kwa mfano, mtu ameomba ajira ana miaka 10 mpaka leo, ana apply, ametembea mikoa yote anaje kupata ajira, na wanalalamika mtaani. Hata mfumo mliotengeneza Mheshimiwa Waziri, katika jambo ambalo utakumbukwa na kuheshimika ni kubalance. Tuliomba hapa bungeni, kama una ajira 17,000 si unipe watu 20 kwenye jimbo langu, usinipe majina, lakini wapate kule ili. Na ndio maana hapa kuna shida ya utumishi. Yaani kuna watu sasa hivi wanaandika address kwa sababu anataka ajira, anakuja unampa ajira. Mbunge anaambiwa umepata watumishi 20, baada ya miezi 6 wote wamehama, wanarudi nyumbani kwao. Kwa kwenye majimbo ya vijijini imekuwa ni address ya kupatia ajira na mbunge hana sei. Sasa mtu akwambia nimemfuata mume wako, mume wangu, nimemfuata mke wangu, unafanyaje? Unanipa figa ya watu kufanya kazi na utangaza wananchi mtapata daktari, mtapata mwalimu katika eneo hili. Baada ya miezi 6 wote wamehama, wamerudi nyumbani kwao. Sasa kumbe unatakiwa gawe tu. Ukweli unabaki kwamba tunataka watu wapate ajira na vijana wengi wanalalamika, na tunataka ukitangaza ajira hizo, hebu tuone ametokea maeneo gani, ili tuseme kwamba kweli hiyo hali inakuwa sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, huwezi kuwa unaajiri watu wanafanya kazi mpaka wanastaafu. Ukiajiri unakabidhi idara mbalimbali. Kwa mfano unapeleka TAMISEMI, unapeleka hapo utumishi na maeneo mengine. Nataka nikushauri vizuri kwa heshima, jambo la kikokotoo ni bomu. Nataka nirudie, swala la kikokotoo ni bomu, ulipokee kwa heshima. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba unisikilize hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pokea jambo la kikokotoo Na naibu waziri mkuu na mheshimiwa naibu spika na spika na sisi wabunge, mpelekeni mheshimiwa rais, mpelekee ushauri wa kitaalamu atoe statement kwa Watanzania. Hilo ni bomu. Mimi nimewashauri kwa nidhamu kwa sababu jambo.
Mheshimiwa Waitara, kengele ya pili.
Naam.
Kengele ya pili.
Shikamoo Spika.